Weka vitu bwana, si unajua sisi watu wa pwani tunapenda taratibu taratibu. Ewa.
Yo! Ye baba.
Nitoe kafara basi, nitoe kafara, sikutaka kutoa kafara.
Unataka kutolewa kafara sio?
Punyeto, punyeto, punyeto. Punyeto, nisamehe punyeto. Punyeto nisamehe. Nitetee punyeto. Punyeto nitagongwa mimi, nitagongwa punyeto.
Wewe si unataka kutolewa kafara? Mbona sasa unaogopa?
Punyeto nioneshe huruma punyeto. Maisha nayapenda punyeto, nakuomba. Treni isinikute mapunyeto. Mimi mwenyewe nina nini mimi maskini mtoto wa watu.
Mme wangu, tumsamee. Mbona kashaomba msamaha? Uwe na moyo wa huruma, tumsamee.
Ndio, ndio, ndio punyeto. Nisamehe, si unamsikia mkeo, nisamehe punyeto mara 770 punyeto.
Unahitaji msamaha wangu? Sasa niambie ukweli. Kuna kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na mke wangu?
Mume wangu, tumeishi miaka mingapi mpaka ushindwe kuniamini? Eh?
Sio kwamba sikuamini, ila kwa mazingira niliyowakuta lazima nipate wasiwasi. Na siku zote wasiwasi ndio akili.
Kwa hiyo natakaje?
Wewe si ulitaka mtoe kafara na ulisema hamna chochote kinachoendelea. Sasa basi, nataka tumwache hapa gongo na treni, imradi damu yake imwagike.
Nendeni huruma. Nye binadamu kama nyinyi mna nyama na mimi nina nyama. Hizo nguo zisiwatie tu uchizi mkaona mnafaa kutoa kafara na waomba. Punyeto, niko chini ya miguu yako, nione huruma, nitaacha ujinga wote.
Mke wangu, achana na mpumbavu hapa chini, maana muda wa treni umefika. Acha damu imwagike, sisi tuondoke.
Sawa mume wangu, tuondoke. Siwezi kupinga ulitakalo.
Nafarijika sana mpenzi wangu pamoja na mimi. Nilikuhisi tu vibaya.
Nitakuwa mgeni wa nani huko macha wangu? Nakufa mimi, nakufa. Umeniacha, pacha wangu, huko pacha wangu. Punyeto, kuwa na roho ya huruma punyeto. Mke wa punyeto nasaliti. Nabaki mwenyewe nakufa hivi hivi jamani.
Mume wangu, naona sasa umeniamini, kwa sababu mwanzo haukuwa na imani na mimi kabisa.
Nisamehe mke wangu, nimefanya makosa makubwa sana kuto kukuamini. Nahitaji unipe adhabu yoyote imradi nifurahishe moyo wako kwa makosa niliweza kuyafanya.
Haina haja mume wangu, uzuri wewe tayari unaniamini, kila kitu kitakuwa sawa.
Maneno yako ni mazuri sana na matamu, ila ngoja niwahi kwenye kikao vya wachawi wenzangu, maana naona muda ndio huu.
Sawa mume wangu, utaniwakilisha kwa wachawi wenzetu basi.
Yo, ye baba. Okay baby, see you later.
Mpenzi wangu kule jamani, sijui itakuwaje. Ngoja nimuwahi nikamwokoe kabla treni haijaja.
Nimesikia kila kitu me. Unafikiri mimi punyeto mjinga? Mimi punyeto na akili babu. Nimesikia unyama wote uliokuwa unaongea. Utakukamokoe. Sasa hata kama wife wangu tutakutana mbele, afu nitakuonyesha mimi ni nani. Eh? Unyama.
Tafadhali mpenzi wangu umerudi. Nakupenda sana kushinda hata dunia ninavyoipenda. Nakupenda kushinda uhai wangu.
Sawa, nitakusaidia, lakini kumbuka hiki ni kiapo, kwa sababu na riski maisha yangu kwa ajili yako. Usije ukanichiti.
Siwezi kukuchinja Mungu tena na kuahidi kile kiapo. Na kama nikikuchiti, niko tayari uniue, unitoe kafara, unikate kichwa, nitupe huko hata baharini. Sitatoka na mwanamke mwingine. Siwezi kuisahau hii siku kwenye maisha yangu, nisaidie.
Sawa, nakusaidia, usijali, nipo kwa ajili yako.
Saidie kweli. Nimeondoka, nimeondoka.
Asante kwa kuniokoa maisha yangu. Hii siku sitaweza kuisahau maishani. Nilikuwa najua mimi ni wakufa tu.
Sawa, usijali, nipo kwa ajili yako. Nimekuahidi na nimetimiza.
Shaka.
Wewe. Mbona viboksa tena? Shida ni nini? Alafu na marudio ya kiganga kaka vipi tena?
Shaka. Hujui kilichonikuta.
Kimekukuta nini ndugu yangu? Mbona nichanganya? Yaani mimi nikajua tayari ushakuwa chizi, angalia wewe gudulo vaa sijui nini. Kimekukuta nini?
Ni Punyeto kaka. Yaani bado kidogo tu aniue. Walinifunga kwenye reli ya treni ili treni inigonge wanitoe kafara. Ni vile tu mke wake kanisaidia kwa sababu ana vihisia vya mapenzi kwangu.
Pacha. Ina maana umefika hatua unatoka na mke wa Punyeto kaka. Hebu subiri kwanza unipe kitu kimoja. Wewe ina maana mwanamke wake wa kichawi chawi ulimwonaje onaje? Yaani ulifanyaje fanyaje njia mpaka akatokea ukamtongoza mkaa wote na mahusiano mpaka Punyeto akajua. Ehe, niambie kaka.
Una kifua lakini Shaka nikwambie.
Kaka, yaani katika mambo ya umbea mimi nina kifua hatari. Ehe, niambie.
Endelea sasa. Si ulikuwa unataka utoe siri zetu? Eh? Unataka uvunje ahadi yetu?
Hapana, mimi sitaki kutoa siri zenu. Nilikuwa tu napiga stori na Shaka. Ila Shaka yeye ndio alikuwa anataka kujua kuhusu nyinyi.
Kaka, mimi nilikuwa nataka kujua mimi tena. Mimi haka mimi sitaki kujua chochote, muulize yeye mwenyewe. Mimi siamua kujua chochote na mimi sijui chochote kinachoendelea.
Unasema hujui chochote akati nimesikia kwa masikio yangu kwamba amekwambia mimi na yeye tuna mahusiano. Eh? Sasa fanya ufanyalo, usije ukamwambia mganga Punyeto. Unanielewa?
Sawa sawa, nimekuelewa sawa.
Na wewe tulikubaliana isiri hautoitoa, si ndio? Umefanya nini?
Nisamee tu, nisamee tu, sikuwa na nia ya kusema tu, nimeporonyoka tu mdomo na kuahidi nitafunga mdomo wangu.
Shaka, ulichokisikia naomba kiishie hapa hapa. La sivyo nitakufanya kitu kibaya. Na wewe tutaonana baadaye. Nipe kisingili changu.
Kaka, baadaye.
Hii picha itatoka vizuri kweli? Nini?
Ndugu yangu. Bwana, shukuru nimerudi mzima.
Wewe kwanza siku nzima ulikuwa wapi?
Ni story ndefu sana ndugu yangu. Kabla yote naomba kwanza uende ndani kaniletee maji ya kunywa, maana nahisi kiu. Koo lote limenikauka.
Sawa, mimi ngoja nikakuchukulia maji, ila siku nyingine ukitaka kuondoka wewe unaaga. Maana mara mwisho nimekuona sio na Punyeto kule ndani, naingia ndani yayu siwaoni.
Kachukue maji. Punyeto, Punyeto, naomba unisamehe. Usinitese hivyo.
Ukitaka nikusamee, usimwambie chochote wala usizungumze chochote kilichokukuta na kilichokutokea. Bila hivyo nitakulamba kwapa.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo Punyeto. Mimi mwanzali ushasema nimekuelewa. Nitafanya tu kama ulivyoniambia.
Sasa leo na staili mpya. Selemani we sele. Sele.
Selemani we sele. Sele. Yayu, mwanaharamu mmoja.
Haya. Maji haya hapa.
Shukrani sana
Kunywa basi hayo maji uniambie kitu gani kilikusibu.
ndugu yangu. Yaani nilipata na ajali, nikabingilita kwenye makorongo, nikasaidiwa, yani hivyo, yani nimeenda nikahudumiwa, wananchi wakanisaidia, japokuwa sikuumia sana, ila ndo hali halisi.
Mbona naona kama unajingatangata, unapanda, unashuka, unaingia, unaleta cover letters, ola. Ni nini? Kuna kitu gani unanificha hapo kati yake?
Ndugu yangu, naomba nikapumzike kwa sababu sijisikii vizuri. Tutaongea.
Basi poa, mimi ngoja niende hivi mara moja. Japokuwa nahisi kuna vitu haviko sawa.
Ah, pacha.
Oh, niambie Shaka.
Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Ah, mambo ya zulula zulula.
Waacha babu.
Kaka, siku ile kunimalizia umbea. Ukaniambia tu simu mganga Punyeto sio alikuteka akakufunga kwenye reli, sio treni, sio mara hapo ulikuwa unatoka na demu wake, sio wewe demu wake imekwaje kwaje mpaka mkaanza mahusiano?
Punyeto kuniteka? Kunifunga kwenye reli? Ah. Sikiliza Shaka. Unajua sasa hivi mambo mengi. Acha mimi basi niende hivi alafu nitakucheki. Sawa?
Sasa ngoja nimalizia ndugu yangu.
Wewe vunga, mimi nimekwambia nitakupigia.
Niambie basi ndugu yangu vitu.
Ah, bwana Shaka wewe uking'ang'ania kitu sasa unataka muda huo huo ndio kisema. Mimi naenda bwana.
Kwa unaenda?
Mimi naenda bwana.
Hawajinga kuna kitu wananificha nini hawa? Wasije wakaole jina na wapa hela na wapa michongo afu wanakuwa wananikataa. Hii nitafuatilia mpaka nijue hii. Na nisipoharibia kwa sababu hataki kuniambia. Najua.
Pacha. Pacha. Hebu amka, kuna kitu nataka tuongee.
Mbona hivyo ndugu yangu, mimi nilikuwa nimelala hapo unanishtua na unaniambia unataka tuongee. Mbona so fair hivyo?
Hebu amka, na jambo la msingi nataka ni discuss na wewe.
Ah, huo usumbufu ndugu yangu, naamka ndio hivyo tu yani. Ah, unasemaje?
Shaka Zulu katufananisha na kanambia kila kitu baina yako ya wewe na Punyeto kwamba alitaka kukuua. Naomba uniambie ukweli, kuna kitu gani kinachoendelea hapo?
Nilijua tu Shaka hawezi kukaa na kitu moyoni. Anyway bro, ngoja nikwambie kitu. Ni kweli Punyeto alitaka kuniua. Na almanusura tu nigongwe na treni. Ila tu mkewe ndo akaja kunisaidia. Na wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi natoka na mwanamke wa Punyeto.
Mimi nilishakwambia hayo, hukutaka kunisikia. Sikia sasa. Hii kinachoenda kutokea ni hatari kubwa sana. Mimi naomba iwe siri. Punyeto asijue chochote kile.
Hakuna siri chini ya jua.